Mimi mmoja wa kijana ambaye sikuwahi kulelewa na mshua, unajua zile. Na sijuaga hata mambo ya mshua, sijui na kuna goma lake liko ndani nitalitoa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nitalitoaga tu na lenyewe hilo. Mshua Master hilo, sema nilitoe hilo. Kali na litafanya vizuri kwa sababu kali lina uhalisia mwingi sana.
Mm.
Story ilikuwa nini?
Story ikoje ya?
Unajua mimi nimekuwa nakaa kwa bibi, nimekuwa mara si kwa shangazi, mara kwa mjomba, unajua zile.
Mm.
Lakini toka nakuwa, nakumbuka first time nimeona mshua wangu ni nipo darasa la 6 kama sikosei.
Okay.
Nimekutana na mshua wangu. Sasa nimekutana na mshua mimi nilikuwa na uncle wangu mmoja hivi aliendaga jela. Kama miaka 5 hivi kwa ndo ametoka. Alivyotoka unajua mtu akitoka anaanza moja.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo alivyoanza moja akaendaga Kariakoo kupiga mbishe.
Mm.
Kwa hiyo akakutanaga na mshua, mshua alikuwa anasimamiaga majengo yale, ni engineer, alikuwa anasimamiaga magorofa, baadhi ya magorofa kule uptown Kariakoo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unajua si waga kwenye haya madude kwa jengo watu wanaombaga vibarua pale, pengine labda buku, labda pengine labda kwa siku, unajua zile. Kwa hiyo uncle ndo akaenda kuwa na force town kule.
Mm.
Kwa hiyo akakutana, kwa hiyo kukutana na mshua ikawa rahisi, kumbe kwa hivyo rudi maskani.
Mm.
Akamwambia mkutana na baba yako, inabidi nikupeleke.
Mm.
Hiyo ndio ikawa first time mimi nakutana na mshua. Baada ya pale
Ah, mlivyokutana ilikuwaje?
mkutana na mshua mimi. Nimefika kwenye ofisi yake, wafanyakazi karibia wote kila nikutana naye.
Mm. Mm.
Anambia huyu fulani kabisa huyu.
Mmefanana kichizi.
Yani ndio copy, unajua zile, ndio unaanza kutambulisha bwana huyu hapa baba mdogo, huyu hapa nani, huyu hapa nani, okay, kweli.
Mm. Eh, eh.
So baada pale tukatoka sisi tukafanya siji shopping na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile ni kwa dogo, kwa hiyo nikarudi maskani na nikamwambia mkubwa da mimi nataka kwa mshua bwana. Kwa hiyo kwa sababu nikaanza kupima, tunaishi maisha magumu hivi afu kuna namna fulani hivi.
Mbona kama Mm.
Unajua zile. Kwa hiyo kwa sababu mengi akili bibi mkubwa kama kani mind hivi kidogo. Unajua zile. Sasa mimi sijui mambo yao. Mimi sijai kukaa kumuuliza bibi mkubwa hapa ingawa isho nini na mshua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipoenda baada ya hapo mshua akajaga maskani. Mshua alikuja maskani akakutana na bibi mkubwa, bibi. Bibi mimi akanipaga kiwanja.
Mm.
Eh.
Sababu sisi bibi alimega Kinyerezi 83. Kwa alikuwa anakaribia eka sijui 5 sijui Kinyerezi pale.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo akanipaga kiwanja afa akaambia basi huyu kwa sababu sasa mimi nilivyo kwetu tupo kwa mama niko watano afu kwa baba sijui.
Mm.
Kwa hiyo lakini kwa mama mimi niko peke yangu na mshua wangu ndio huyo peke yake.
Mm.
Afu hao wawili wengine ndo wana dingi yao. Kwa hiyo sasa ilivyotokea ikawa kwamba mimi hapa ikabidi nitafutiwe hata ile kwamba hamna mtu ambaye hata nina cha kulisi, yani kwamba bibi akatoa kiwanja basi mtengenezeni huyu hata nyumba ya mazingira.
Mm. Mazingira eh. Mm.
Kweli mshua akawa anakuja na attend anakuja ikajengwa nyumba hadi nusu hivi.
Mm.
Baada pale mshua akawa hayupo tena.
Mm.
Akadisappear. Mimi kaongea ndio mimi naingia na zangu la 7 nakumbuka.
Mm.
Bibi akaniambia nasikia na hiyo kuna amepata kazi Kongo, kwa hiyo aniliyo.
Eh.
Kabwaga.
Kwa hiyo from there pale mimi mpaka na maliza la 7 nakuja na faulu naingia sekondari. Nakumbuka sekondari tu tanisha sasa naendelea tu na mambo yangu. Bibi akaniambia nimeongea sana na mzee wako anasema amefurahi sana amesikia umefaulu. Akasema hili jembe hili. Akasema poa. Kwa mimi nimeingia form 1. Mimi nakumbuka nimeingia form 1. Nimesoma shule ya serikali. Lakini nimeingia form 1 kabla sijaingia sekondari.
Mm.
Kipindi niko na saba nilipomaliza shule pale nikaenda kufanya kazi ya duka. Nikawa nauza duka, kuna duka fulani kuna mpemba fulani Keko Magurumbasi hapo.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nauzaga duka pale. Nauza duka pale. Kuuza duka nini? Ule mshahara wangu niliopata, sasa ni mwezi mmoja itabidi nirudi shule. Ule mshahara niliopata ndio ambao ulitumika kwenda kulipia ya zile mambo ya kuanza kuingia kuingia skuli.
Mm. Skuli nini?
Yaani kwa madarasa ndo na pale kwa kulipia si uniform nini na nini. Kwa hiyo kimehesabu kwa akili nikajua kabisa hapa nimejilipia mwenyewe.
Ah, yeah. Mm.
Sio vizuri. Kwa hiyo nilianza tu form 1. Na koma zangu form 2. Ikafika tu sasa yani wewe kila kitu unafanya mwenyewe, unarudi unafanya zako vibarua, unabeba mchanga, unabeba tofali, unapata hela pengine ya kununua si kitu fulani, kitu fulani.
Mm. Okay, yeah.
Kwa hiyo ilienda hivyo, mimi nilifikaga form 3 nikasema yani kwa nilivyo struggle kwanza ya hapa ya hivi basi tayari mimi
Mm. We ni wewe.
ndo mimi tu.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo lifestyle hiyo imeenda mpaka ikafika tu mimi nikataka tamaa nikasema sasa hii shule au niache.
Mm.
Hakuna mtu anakusimamia kukwambia kwamba wewe sijui nenda shule au ulizi chochote.
Eh. Uulizi wala nini. Mm.
Mimi nilifika tu kuna muda siendi shule wiki mbili.
Mm.
Unajua zile niko zangu, lakini sasa niko zangu zile kuna kitu kimoja kananiambia kwa da, kwa mimi wewe nisiposoma yake na kwa mtu hata cheti sina cha form 4. Kwa mjinga maana yake.
Mm.
Mm.
Hiyo ndio kanifanya sasa kwa nirudi shule.
Mm.
Kwa hiyo narudi kwa sababu unaona sasa kwa mjinga. Ni kabisa baadaye tukae kwenye kupiga story inaonekana kabisa maana kusoma huyu.
Eh.
Hiyo ndio akasema sio kweli. Kuna ndugu zangu mpaka nikakomaa nikaja nikaua.
Mm.
Ole vizuri nashukuru nilipataga matokeo ya kwenda, sikupata matokeo ya kwenda advance, nilipata matokeo ya kwenda chuo.
Mm.
Sasa baada pale sasa kama ule watu wa shule kukusomesha huku kwenye nilio watakusomesha kwenda chuo.
Huko itakuwaje?
Kwa hiyo mzee nimemaliza zangu shule sasa ndo sielewi, ndo ile kwenye kujitafuta tafuta nikakutana na mwana anaimba muziki na mimi nikajikuta nimeingia kwenye muziki.
Mwana nani huyo?
Mm.
Huyo mwanangu anaitwa Simon Magongo.
Shout out to Simon.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anapiga piga freestyle ndo akawa vile mwanangu na mimi nikaanza kujifunza.
Mm.
Baadaye nikajikuta sasa mimi nimekuwa sasa deeply kwa sababu Mungu ni kwa hiyo miezi 8 baadaye baada ya kukutana na mwana nikasema mimi nafanya muziki.
Do.
Yeah.